Maji. Unasema unalilia hatima yako. Lini? Kila mtu ana miliki yake. Mimi na miliki yangu, lakini nimepewa na Mungu makusudi ya kuwaongoza watu kwenda kwenye miliki zao. Mungu alimwambia Joshua, wewe ndio utakayewagawia watu urithi wao, waingize kwenye nchi ya ahadi na uwagawie miliki yao. Ninaamuru kuanzia leo kwa jina la Yesu, amka kutoka kwenye ndoto zako, urithi wako uko tayari. Haleluya. Kwa nini watu wengi wanakwama? Kila miliki ina muda na wakati. Inapokaribia miliki hiyo, vita huwa inaongezeka. Sasa watu wanapoona vita inaongezeka, kwa kuogopa vita wanarudi nyuma, wanatulia, kuwa mtulivu. Hicho ndicho kinawafanya watu washindwe. Na ndio maana kuzaa mtoto sio issue. Kwa kadiri siku za kuzaa zinavyoongezeka, mama mjamzito shida zinamzidi. Mara tumbo, mara kulala hivi, mara hivi, mambo mengi, kwa sababu saa ya kupata mtoto imekaribia. Miliki yako ipo. Kila mtu, your destiny is defined by God. Yaani hatima yako imechorwa na Mungu. Ipo. Na umri wako wewe na ulichopangiwa umeanza kupunguza. Una mambo mengi ya kufanya, lakini siku zimebaki chache. Unatakiwa umiliki mashamba, unatakiwa umiliki magari, unatakiwa umiliki kampuni, unatakiwa ufanye concert ya dunia yote. Unaona ulivyo mbali, corona imekuwahi. Unatakiwa ufanye mambo makubwa kwenye kalenda yako umepangiwa, lazima yafanyike. Lakini miliki yako uliyopangiwa na Mungu unaweza usifikie. Lakini bado Mungu amesema square miles 300,000, wamemiliki square miles 3,000 mpaka leo. Mungu akikwambia jambo, kazi ya kupigana inabaki ya kwako, yeye anakuwa upande wako kushindisha. Mimi Mungu nimeshakwambia hii ya kwako. Kwa hiyo mimi niko upande wako ili kufanya ushinde. Ni wewe mwenyewe. Hakuna mahali ambapo mimi huwa nasikia sauti ya Mungu kwamba nenda. Hapana. Unajua tu ni mapenzi ya Mungu niende, kwa sababu hatima yangu inapita pale. Ijue tu hatima yako inapopita basi. Mimi sio wa hapa, mimi ni wa juu. Unanielewa eh? Usidanganywe na mtu kwamba ukiota ndoto ukatulia tu itatokea. Hapana, uifuate. Uanze kupigana. Na kupigana kwenyewe unachukua kibweta cha maji. Unasema leo sili wala sinywi. Wanaume 40 wakaamua hawali, hawanywi mpaka wamuue Paulo. Wakasema hatuli wala hatunywi mpaka tumuue Paulo kwenye Biblia. Na wewe amua, ninakunywa maji mpaka nione kwenye ulimwengu wa roho miliki yangu imekuwa dhahiri kwa jina la Yesu. Nataka nione mashamba, nione magari, nione nyumba, nione safari, nione mume, nione watoto, nivae shela, nizae, niwe na nyumba. Yale maisha ya ndoto yangu yatokee, na amuru yatokee kwa jina la Yesu. Sasa sema unapokaribia kupata, vita inaongezeka. Hebu rudia tena, unapokaribia. Rudia tena. Rudia tena. Unapokaribia kupata. Wana wa Israeli wametoka nchi ya Misri, wamekaribia kuingia kwenye nchi ya ahadi, wamevuka bahari ya Shamu. Walipokaribia ng'ambo ya mto Jordan, ndio nchi ya ahadi, wakuta bonge la mto na mvua imenyesha na mto unatupa magogo. Wakaanza kumwambia Musa, Joshua, Joshua, sasa itakuwaje? Maana baba yako wa kiroho Musa aligawa bahari ya Shamu. Huu ni mto. Biblia inasema na ilikuwa ni wakati wa mvua, na mto unaleta magogo, unaleta miti. Wana wa Israeli wanajiuliza itakuwaje? Alafu walipokwenda kuipeleleza nchi ndio wakakata tamaa kabisa. Yaani kuna mto Jordan, nchi ya ahadi iko ng'ambo tu. Yaani mmesafiri miaka 40 mkafika hapa kuna mto ng'ambo ndio nchi ya ahadi.
Wakaambiwa sasa, Bwana, hebu nendeni mkaipeleleze ile nchi ng'ambo ya mto. Kwa hiyo wanaume kadhaa wakavuka mto kwenda kuipeleleza nchi. Habari walioleta ya kutisha. Wakasema, Bwana, sikilizeni tuambie hali halisi. Nchi tuliyokwenda kuipeleleza ina wala wanaoikalia. Kwanza kwetu tumekuta majitu, macho yake kama bakuli, alafu miguu yake tumejiona si panzi. Ina maana tumesafiri miaka 40 bure. Biblia inasema watu walilia siku hiyo, wakaomboleza, wanawaza, yani tumesafiri miaka yote 40 kuja kufia hapa, na nchi ya ahadi hiyo pale umekaribia kumiliki nchi, yani nchi ndio nchi ya ahadi iko pale jamani. Wanaambiwa mto wenyewe kuvuka ni issue, hakuna mtumbwi hapa. Manefili, majitu, yani ni hatari. Na hapo wanaambiwa matunda tumeona yapo, matunda yapo, nchi ni nzuri safi, ila tu kule kuna majitu linakufyeka panga moja, yani nyie hamfui dafu. Pamoja na kwamba wameona Mungu amegawa bahari ya Shamu, yale majitu walipoyaona wanasema, Bwana, pamoja na tunaelewa kwamba Mungu wetu aligawa bahari ya Shamu, hatubishi kwamba tunalishwa na chakula cha kutoka mbinguni, ila yale majitu nayo yapo. Wamekaribia nchi ya ahadi. Kuna wengine walifia hapo hapo. Soma Biblia. Biblia inasema hivi, wakasema nchi hiyo ina wala wanaoikalia, wala tusirogwe kwenda. Biblia inasema watu wakaasi, wakaanza kulia, wakalia. Akapanda juu pale Joshua na Kalebu, wakasema, ndugu zangu, msimwachi Bwana, msimwasi Bwana, nchi hiyo tutakwenda na wenyeji wa nchi watakuwa chakula chetu. Watu waliposikia hayo wakasimama wapige mawe vita. Joshua na Kalebu wapige kwa mawe. Yaani wale 10 ndio wanaosema kweli, wale Joshua na Kalebu waongo, pigwe kwa mawe. Watu wakaokota mawe. Walipookota mawe, wingu la Mungu likashuka likawakuta watu wana mawe mkononi. Joshua angekuwa amekufa kwa kupigwa na mawe na wananchi wenye hasira kali kwamba anawadanganya, inawezekana kwenda kwenye nchi ya ahadi. Lakini Mungu akashuka kuja kuamua vita. Mungu aamue vita. Mungu aamue vita yako kwa jina la Yesu. Haleluya! Aliposhuka, kumbuka ni ng'ambo tu, Mungu akasema, wote mlionidharau, wote mlionidharau mtafia hapa hapa. Mungu akasema tunabaki hapa hapa mpaka wote waliotoka Misri wafe. Yaani tunapiga kambi hapa mpaka wote waliotoka Misri wafariki. Na nchi ya ahadi ni pale. Nchi ya ahadi ni ile pale. Mungu anasema mpaka mfariki. Ina maana wengine wamefariki, wameshaiona ile pale nchi ya ahadi. Wengine wamefariki, wameshaonja na matunda yaliyoletwa na wapelelezi. Wengine wamefariki, wameshafika kwenye ardhi ile. Wale 10, Biblia inasema wale 10 wakauawa mbele za Bwana siku hiyo. Wameshaingia na kwenye nchi wameikanyaga, lakini wakauawa mbele za Bwana. Vita inaongezeka ukikaribia kupata. Unapoona umekaribia kupata, unapoanza kuona ndoto na maono, omba kwa bidii zaidi, ongeza mwendo, umekaribia kupata kwa jina la Yesu. Umekaribia kupata. Mwambie mwenzako. Mwambie mwenzako umekaribia kupata. Lakini jambo moja ujue, sikiliza vizuri, iko mamlaka inayoweza kuona ulivyokaribia. Wachawi, watu hawaendeshi maisha kiholela kama unavyofanya wewe. Watu kabla hawajatoka wanaangalia kwanza ni sawa, alafu wanaenda. Ni wewe tu unayetoka kama unavyotokaga, lakini watu wanaangalia kwanza. Sisi wenzao kabla hujatoka, rima kaparibi sandulukupo sindalala meria baraba kipasiti lilililililili. Unasema kitu, ndio namna yetu ya kuona. Hautaona kwa macho, lakini umetegua vitu kwenye ulimwengu wa rohoni. Wenzako kabla hawajatoka huwa wanaangalia kwanza. Wanatoka kwenye ulimwengu wa roho, wanaangalia nani amekaribia kupata. Wanaona huyo dada amekaribia kupata, na akipata itakuwaje? Akipata yule dada ni hatari. Yule dada moyo wake ni hatari, akipata shindane naye. Kuzimu nzima inajipanga Kwa sababu inajua moyo wako. Wanajipanga. Ukikaribia kupata huku shida, huku matatizo, huku shida, huku matatizo, huku shoto, kulia, ili kwamba useme kwamba basi bwana, haikupangwa. Haikupangwa bwana. Ila nilikuwa nimekaribia kabisa. Wacha tu niishie hapa, nitawasimulia wajukuu zangu kwamba tulipigana, ingawa hatukupata lakini tulipigana. Nitawaelezea wajukuu zangu. Haina maana. Haina maana. Iko sehemu unayotakiwa kurudi. Ulitoka juu, umekuja hapa kikazi, unatakiwa umalize kazi, urudi tena juu. Wataka kurudi mikono mitupu, watakushangaa. Sio mimi. Nasema sio mimi. Mimi narudi na matunda. Mimi narudi nimemiliki. Mimi narudi nimemiliki kwa jina la Yesu. Umri wako umeendelea sana na bado nchi nyingi haijamilikiwa. Hey! Mtu anisikilize. Baraka mojawapo kwenye maisha ni kujenga nyumba ukiwa kijana ili ukae ndani yake. Ukijenga nyumba una miaka 80, sio ya kwako, ni ya wajukuu. Una miaka 3 au 6 ya kukaa ndani yake, unaondoka. Baraka ya Mungu ni kwamba uwe na kiwanja, ujenge nyumba ukiwa na umri mdogo ili ukae ndani ya nyumba hiyo. Unanisikia nilichosema? Ukiwa na umri mdogo ujenge nyumba ukae ndani ya nyumba yako miaka mingi. Ukijenga ukiwa na miaka 40, ukae ndani ya nyumba miaka mingine 40, ndio mapenzi ya Bwana. Ukijenga nyumba una miaka 80, hiyo sio ya kwako. Umejengea wajukuu wako na watoto wako. Umekuwa mtu wa kutangatanga katika uso wa nchi. Miaka yako imekwenda sana na bado nchi nyingi haijamilikiwa. Mungu anamwambia Joshua, anamwambia amka. Wakati huo huo, sikiliza vizuri. Unanisikia eh? Hebu sema amen, amen. Kuna kitu kikubwa mbele yako. Unanisikia? Kuna kitu kikubwa mbele yako. Kuna hatima kubwa mbele yako. Nataka nisikie amen. Watu wa Mungu, Joshua alipoambiwa hivyo kwamba Bwana, umri wako umeenda sana, ona nchi ambayo haijamilikiwa. Ghafla akatokea na Kalebu. Kalebu naye anamfuata Joshua. Kalebu akamwambia Joshua, unakumbuka nilikuwa na umri wa miaka 40 pale mtumishi wa Bwana Musa aliponituma kwenda kupeleleza ile nchi ya ahadi, na unakumbuka alivyosema pale Kadesh Barnea, akasema kwamba atanipa mlima Hebroni wewe wa kwangu. Mpaka leo nina miaka 80 umri wangu, lakini sijamiliki kile ambacho mtumishi wa Bwana Musa alisema. Joshua, mambo gani yanaendelea? Unanielewa eh? Kalebu aliambiwa wanakwenda kupeleleza. Akaambiwa kwa sababu umeleta ripoti nzuri utapewa Hebron. Akaenda kukaa kwenye nchi isiyo ya miliki yake, ila yuko salama kwa miaka 40 mingine. Ilipoisha miaka 40 akaona nina miaka 80, mbona sina miliki, niende kwa Joshua. Akamwambia Joshua, tulikuwa wote mimi na wewe, tulileta taarifa nzuri, imekuwaje? Joshua akamwambia Kalebu, usinilaumu kwamba ni mimi. Angalia nchi ya Hebron, anakaa Kiriath Arba ambaye ndiyo baba wa Anaki, ambaye ndiyo baba wa Manefil. Kwea upande, pigana naye, umiliki sio mimi, ni wewe umechelewa. Nasema kwea, kwea upande, rebahalabakasakaba heria baba baba, kwea upande. Joshua akamwambia umeanza kulaumu watu. Anaanza kulaumu watu. Hey, unajua Joshua, mimi na wewe tulikuwa pamoja, wewe mwenzangu ukapewa kwa badala ya Musa, Umenisahau mimi, unaona mimi nimekaa maeneo ambayo sio ya miliki ya kwangu, wewe umeshapata uongozi, umekuwa mzee. Joshua akamwambia Kalebu, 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 umejichelewesha mwenyewe. Ile miaka 40 ulikuwa unasubiri uletewe, ile miaka 40 ulikuwa unasubiri umilikishwe. Tumeshaingia kwenye nchi ya ahadi tayari. Lazima kila mtu apigane kivyake vyake, lazima kila mtu asimame miliki yake. Miliki imeshaandaliwa na Bwana. Hebu sema safari hii kitaeleweka. Mito yote itakauka, milima yote itashushwa, mabonde yote yatapanda na hewa yote itakauka, lakini lazima binti yangu miliki kwa jina la Yesu. Lazima mwanangu miliki kwa jina la Yesu. Narudia tena, narudia tena, narudia tena, narudia tena. Rikapaha herababa. Kalebu akasema hivi. Kalebu akasema hivi, nilikuwa na miaka 40 pale mtumishi wa Bwana Musa aliponituma, na sasa na miaka 80 umri wangu, lakini na nguvu zile zile za kupigana vita na kushinda. Hata wewe umri wako umekwenda sana, lakini bado na nguvu zile zile za kupigana vita na kushinda. Mungu ametunza, unanena vile vile. Mungu anatunza, unaomba vile vile. Mungu anatunza, unaimba vile vile. Mungu amekutunza, unampenda Mungu vile vile. Mungu amekutunza, unafunga vile vile. Mungu amekutunza, unaomba vile vile. Kwea! Kwea! Yeah! Kwea! Haleluya! Kwea. Yaani una baraka. Baada ya miaka mingi umri wako umekwenda, lakini una nguvu zile zile. Hilo ndio jambo, mshukuru Mungu kwamba una nguvu zile zile. Una nguvu zile zile. Nasema una nguvu zile zile. Hebu sema nafuata kwa jina la Yesu. Nakwea kwenye miliki yangu. Nakwea kwenye miliki yangu. Nafata nyumba, nafata kiwanja, nafata elimu, nafata mchumba, nafata kazi, nafata promotion. Kwea! Mimi nitamiliki kama nilivyopangiwa na hakuna wa kunizuia. Mtakatika vipande vipande mnaokaa mbele yangu. Lakini mpaka wewe uanze kwenda, ndiyo Mungu anaanza kwenda na wewe. Usiseme unamsubiri Mungu, Mungu anakusubiri wewe. Anza kwenda. Hebu kaa kidogo. Biblia inasema Joshua alipomsikia Caleb anasema hivyo kwamba Joshua, you remember when the servant of God Moses said to us that I will inherit somewhere, lakini wewe Joshua umeniacha mimi pale mpaka leo, mpaka na miaka 80. Maneno haya yalisemwa nikiwa na miaka 40. Nimesubiri kwa miaka 40. I thought nitarithi automatically. Nimesubiri nikiwa na miaka 40, kumbe naweza kukaa miaka 40 in a wrong place. Ndio akaamka sasa, Bwana hapana. Akamwendea Joshua, kuna mtu wa kumwendea. Kuna mtu wa kumwendea. Kuna mtu wa kumwendea. Kuna mtu wa kumwendea. Kumwambia baba, umri wangu sasa umezidi sana. Lakini sasa yale ambayo yako ndani ya moyo wangu sijayapata. Yako mambo yako ndani ya moyo wa kila mtu ambayo wewe mwenyewe unayajua. Najua mimi Bwana nataka niongoze concert ya dunia nikiwa kwenye umri wa miaka 30. Mimi Bwana nataka nijenge nyumba. Mimi Bwana nataka nimtumikie Bwana, nijenge mega church. Kiko kitu ndani ya moyo wako ambacho tayari kipo, lakini ili ukipate kile lazima ukubali unakwenda wewe. Sasa sikiliza, kwa nini sasa watu hawafikii? I assure you, wako watu wengi sana ambao wanakufa bila kukifikia walichopangiwa na Mungu kumilikiwa. Kama Joshua Akafa, na nchi nyingi sana haijamilikiwa, na sio issue. Kalebu akaamka very late. 80, nimesubiri kwa miaka 40, what's happening? Akaenda kwa Joshua. Joshua akamwambia, kaka, kwea ukapigana na Kiriath Arba. Kiriath Arba ndio adui wa mwisho. Yaani Kiriath Arba maana yake ni kwamba wale majitu manefili makubwa, baba yao alikuwa anaishi Hebron. Baba yao ambaye ndiyo yuko fiti, baba yao yana kijiji chake kinaitwa cha Wazanzumi. Anaambiwa sasa kwenye miaka yake 80, Kalebu, wafuate ukachukue Hebron, ambaye Hebron baadaye ndiyo ulikuwa mji mkuu wa Daudi. Alikuwa Hebron, baadaye akahamia Israeli. Kalebu akakwea kwenye umri wa miaka yake 80, akakwea. Biblia inasema akawapiga, akawalaza chini na akamiliki. Si ukwee? Nasema kwea. Nimechelewa. Hapana. Hii ni sauti ya Mungu kwa ajili yako. Hii ni sauti ya Mungu kwa ajili yako.